Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Hii ni Sauti ya Rais. Mwanzo kabisa, mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza vijana wenzangu kutoka katika Bunge la Mwananchi la Jacaranda, kaunti ya Nairobi, kwa kujitokeza kwa wingi na kwenda kusimama na Gavana George Natembeya siku ya jana katika Milimani Law Court. Vile vile, shukurani zangu ziende kwake Mheshimiwa Eugene Ludovic Wamalwa ambaye ni the, I mean, the party leader of the DAP-K Kenya. Na mimi kama mwanaharakati ama rais wa wananchi mashinani ambaye anapigania haki za kibinadamu, naona kwa kweli nafasi hii inanifaa, na nianze kwa kucondemn vile vile serikali ya Kenya Kwanza. Najua fika kabisa kwamba William Samoei Ruto ametuma kijana ambaye ni senator wa Trans Nzoia, anaitwa Langat. Langat, nikuambie ya kwamba wewe hauwezi ukafiti kwa kiatu ya George Natembeya, na sisi tunajua mpango ambao serikali ya William Samoei Ruto imekuja nayo. Kwanza kabisa walianza na kusimamisha ujenzi wa stadium ambayo national government na county government walikuwa wameallocate 25 million Kenyan shillings, lakini koti ikasimamishwa. Tunajua hiyo koti kusimamisha imekuwa manipulated by the state. Pigo la pili kwa Gavana Natembeya, wamejaribu kumwimpeach ikashindikana. Sasa ndio maana unaona wanaleta mambo ya 2022 after assuming the office, eti ho alikuwa na mtu anaitwa Mercy, sijui alikuwa na interest, sijui ho 2 million, sijui alikuwa signatory. Ndugu zangu, we know all the plans that have been put in place to ensure that you bring an impeachment motion to our son, to a Democrat, to the Luhya kingpin by the name George Natembeya. Na mimi kama rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County nawaambia haitawezekana. Penye mtaenda tutaenda, penye mtampeleka tutamfuata. Afadhali sisi wenyewe sasa tushikwe, tukue ndani na yeye aachiliwe, afanyie wananchi wa Trans Nzoia kazi, na vile vile akuje akuwe deputy president wa taifa letu la Kenya come the year 2027, ama hata akuwe rais. Kwani watu kama Kindiki hawa hata ukiwaunganisha na kina Gachagua wenye wamewahi shika hiyo nafasi, hata ukiwauza wote hawawezi wakapata intelligence na intellectual ambayo mtu kama George Natembeya ako nayo. Even William Ruto himself can never match George Natembeya. So we are here as the youth of this nation to support Governor George Natembeya to the core, to ensure that he continues liberating not only the Luhya nation from the shackles of the people of the caliber of Wetangula and Mudavadi, but also to in a near future liberate Kenyans in the country of Kenya upon the assumption of the position of the deputy president or the president of the Republic of Kenya. Ndio maana sisi tunasema kama kuna corrupt individuals, inafaa tuanze na Rais William Samoei Ruto yeye mwenyewe, kwa sababu cases, huyu mtu tangu akuwe member of parliament wa Eldoret North alikuwa na kesi, amekuja akakuwa minister of education, assistant minister, alikuwa na kesi, amekuja akakuwa deputy president na amehusishwa na cases mingi sana, ukianza na land grabbing, abductions, name them. Sasa mkichokoza kijana kama George Natembeya kwa sababu ameamua ama amechoose kusimama na mwananchi wa chini, ai bwana, Wakenya sio wajinga bwana, na hamtatuuzia huo uoga, kwa sababu Trans Nzoia ni kaunti ambayo sasa tunailiberate. Huyu ni mtu mpaka amenunulia wakulima wetu mbegu, amelima shamba, sasa ni kupanda tu. Mnataka maendeleo hata ya aina gani? Anawapea mpaka mbolea. Show me even in the North Rift region, in Eldoret town and its environment, where the president has donated seedlings, leave alone plowing the land for the people of North Rift. Hakuna.
Na sasa mimi niseme ya kwamba DCI pia ina near future, inafaa wajue ya kwamba mwakipigia mtu mkubwa kama George Natembeya simu, sidhani kama anaweza kataa kwenda kwa ofisi zao. Mnaingiaje na magari ya taxpayers money kwa boma ya mtu na mnaanza kukata hizo makufuli za milango za hiyo? Ni tabia mbaya sana. So shukurani sana wakazi wa Trans Nzoia County, vile sijui hata hiyo milango ya hiyo magari iko kwa nini. Mungebeba mpaka hizo matairi zote. Hiyo ni pesa yetu yenye watu wana misuse all the way from Nairobi, ati mnaenda Trans Nzoia ati kuvunja sijui geti ya nani. Hiyo magari hata sijui betri mliacha ya nini? Mungebeba kila kitu ndio waheshimu kijana wetu. Mtu asiwadanganye kitu chochote. Hii Kenya ni ukabila inafanya kazi. Kama national hiring ni tribes mbili zimedominate. Sasa mtu akinikataza ati na defend Natembeya kwa sababu ni kijana yetu, kwani mimi ni Mungu? Mimi wacha sasa, ukitoa kisu mimi natoa panga, ionekane kwamba kama sisi ni wakabila, sisi ni wakabila tu, wacha tu defend hata sisi mtoto wetu ambaye ameamua kuliberate watu wake, awaonyeshe the right direction. Na mimi nakwambia Bwana Wetangula na Bwana Mudavadi na Bwana nani, William Samoei Ruto, ndio sasa mnaguza jina ya Bwana Natembeya, huyu atakuwa moto sasa. Mimi niwaambie ya kwamba Luhya Nation sasa hakuna kura ya William Samoei Ruto kwa sababu in less than 3 months mumehangaisha vijana wetu sana, mkianza na Bwana Malala. What was wrong? He was just an artist when he wrote the play The Shackles of War. Lakini mnahangaisha kijana yetu huku na kule na wacha hiyo mchezo. Mbona hamkuwa mnamhangaisha wakati alikuwa Secretary General wa UDA Party? Kwa sababu alikuwa anaandika hizo tangu akuwe mwanafunzi, tangu akuwe MCA, tangu akuwe senator. Sasa wakati ameanguka ugavana akakuwa Secretary General wa UDA Party na akakosa kuelewana na nyinyi mkamtimua. Saa hizi akiandika ndio mnaona sasa analeta uchochezi katika taifa letu la Kenya, na mnamaliza mnakuja mnahanda Peter Salasya. Sasa mnahangaisha kijana, mnaweka magoons wanampiga huko Nairobi kwa stadium akiona mpira, badala ya kupromote mpira itumike kupromote unity na national cohesion ya Wakenya. Mnapiga kijana wenyewe, mnamfinya. Isiolo kijana anahamasisha vijana waache mihadarati, nyinyi mnapiga Salasya, mnapiga tai. Mwache hiyo mchezo kuhangaisha vijana wetu. Peter Salasya ni kijana ambaye tumeruhusu azunguke akihamasisha, na mimi Nakuru nilishamkaribisha Peter Salasya na akakuja akaongea na wananchi wetu. Sasa nyinyi ni nani ati mnaanza ati kumfanya jamaa ati aanze kuingiza uoga? As if that is not enough, we have not forgotten Peter Salasya. You go and apprehend Governor Natembeya. Now, let me tell you without mincing words that for the 60 days which you have decided that Natembeya will not be in office, tutakanyaga hii ground yote Kenya mzima, ndio tutamjenga jina vizuri. Natembeya hakuna mwanamume kama yeye Western vile tunaongea. Ni Natembeya kila kona, wamama, habari ya asubuhi, Natembeya. Umekula nini lunch? Natembeya. Eh? Sasa huyo ndio mmemtengeneza, atakuwa moto wa kuotea mbali. 60 days hizo. Hey, Bwana Natembeya, mimi naenda kumobilize timu ya vijana, tutembee Kenya mzima kupigania kitu inaitwa civic education. Kila Mkenya akuwe enlightened. 2027, ndugu yangu, hata kama utasema unga ya mahindi eti mnaingia kwa duka unapewa bure ama na shilingi 20 kilo moja, hautapata kura because hiyo itakuwa tu ni tactic ya kufunika Wakenya, alafu baadaye ufanye nini? Ukirudi into power ubadilishe maneno. Na jana nilikuwa naona jamaa fulani hivi ameandika, amesema ati huyu mama amekaa Mukuru kwa Njenga miaka 15 kwa matope. Unataka kuniambia kama huyu mama anaenda kulipa 4900 ya bed sitter Mukuru kwa Reuben, hiyo pesa angetoka huko kwa slum atafute mahali kwingine kama Kayole, uko sure hangeishi? Na kama mtu ana earn 150,000 Kenyan money, inakisiwa kwamba huyu mtu anaweza tu kuown hii nyumba wakati atakuwa amelipia 30 years.
Niambie, huyo mama mwenye hana kazi atailipia for how many years ndiye aown hiyo unit yenye aka analipa 4000 na service fee ya 300 per month? Hizo nyumba kwanza mtuambie, hiyo rent itakuwa inaenda kwa akaunti ya treasury ya nchi ama kwa mfuko ya mtu binafsi? We are not buying that idea. And if the contributor ambaye ako na miaka 50 sasa hivi na yeye hana mtoto na yeye hana ukoo, miaka 30 ikiisha atakuwa 90 years, ndio utamwachililia umpe kifunguo ya hiyo nyumba? Ah, endeni huko bwana. So mimi sina mengi, nimeachia hapo.